Naomba tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu wa majira na nyakati, ni Mungu ambaye umetupa neema tena ya kuishi leo. Haijatokea tu, ni kwa kibali chako Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru sana kwa sababu umetunyoshea fimbo ya kuishi leo. Asante kwa kutulinda, asante kwa kututunza, asante Bwana kwa kuyahifadhi maisha yetu. Wakati huu tena Bwana tuko mbele zako, tunatamani kusikia kutoka kwako. Wewe ni Mungu ambaye ni baba yetu, unayetujua vema na ambaye wakati wote umetamani kuongea nasi. Na Mungu unaongea ili kutupa faida. Maana neno lako linasema kwamba unatufundisha ili tupate faida. Na wakati huu ambao Mungu umetupa, tuko mbele zako tukusikilize kwa ajili ya faida ya maisha yetu. Jina lako libarikiwe Bwana, litukuzwe. Roho Mtakatifu, naomba ukawepo katikati yetu, ukanene kupitia mimi kama chombo chako na kulihudumia kanisa lako. Katika jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi somo la leo nimelipa kichwa cha huduma ya utoaji. Huduma ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zipo nyingi ndani ya kanisa la Mungu. Kuna watu Mungu amewaita ni waimbaji, kuna watu wameitwa kuhubiri Injili, kuna watu wameitwa kuchunga, kuna watu wameitwa kufanya huduma mbalimbali. Na kama Mkristo ukishaokolewa, Biblia inasema tunafanyika kuwa viungo ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa viungo vya Kristo, maana yake Kristo anatumia sisi kama viungo vyake. Kiungo kimoja chaweza kuwa kuimba. Kwa hiyo kama Yesu angeenda mahali akaimba, basi kile kiungo Yesu anaingia ndani yake na kukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuhubiri Injili, kile kiungo Yesu angeingia ndani yake na kuhubiri Injili. Sasa utoaji pia ni huduma, lakini kuna huduma zile ambazo naweza kusema kuna huduma ambayo mtu anaitwa kwayo, lakini kuna utumishi ambao kila Mkristo anatakiwa kuufanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema hakunaga huduma ya maombi, japo kuna kuwa na intercessors, lakini kimsingi kila Mkristo ni muombaji. Bwana asifiwe. Na vivyo hivyo kwa huduma ya utoaji. Kila Mkristo Mungu amemuita kwenye utumishi huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utoaji ni huduma, ni utumishi mbele za Bwana. Unaweza ukaona tu kama ni jambo fulani, kuna utaratibu wa kutoa, kuna michango, kuna vitu gani vinaendelea. Hivyo vyote vinavyoendelea vilivyomo ndani ya utoaji ni utumishi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni utumishi, Biblia inasema kwamba tumeaminiwa uaminifu. Sisi ni mawakili wa huduma na utumishi mbalimbali kwenye nyumba ya Mungu. Na katika hizo huduma ambazo Mungu ametuita kwazo, pamoja na utoaji, tunaaminiwa uwakili, na wakili anapaswa kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye utumishi huu wa utoaji, elewa, jua kwamba Mungu katika vitu ambavyo anatamani wewe kama Mkristo uvifanye ni pamoja na utumishi wa utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Na leo sitaelezea sana aina za utoaji au aina za sadaka. Somo la utoaji ni pana sana, ni pana sana. Leo tutakwenda kuangalia namna ya Kiingereza kina neno zuri zaidi, kucultivate moyo wa utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Huduma ya utoaji imebebwa na moyo wa ukarimu, au kiini cha utoaji ni moyo wa ukarimu. Sasa una cultivate vipi huu moyo wa ukarimu ili uweze kuwa ndani au kutumika katika utumishi huu wa utoaji? Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu anisomee Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 15. Anayeweza kunisomea kwa haraka kidogo maandiko hayo. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 6 mpaka wa 15. Samu, una Biblia ya Kiswahili? Naomba unisaidie kusoma.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka 15. Nao nasema, lakini nasema neno hili, apendaye baba atavuna haba,
Rudia. Yeah.
apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atendaye kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mstari wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa. Sorry. Mstari wa 8, ameyatapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mstari wa 10, na yeye apandaye mbegu, mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote uambatanao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Maana mtumishi wa huduma hii hawatimizii watakatifu riziki alizowapungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewayo Mungu. Mstari wa 13, kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashikirisha hao na watu wote. Mstari wa 14, nao wenye wakiomba dua kwa ajili yenu waonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mstari wa 15, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko marefu kidogo ambayo Paulo alikuwa anaongelea habari za utoaji akifanya, ilikuwa ni kanisa la Wakorinto, lakini alikuwa anafanya reference kwa kanisa la Makedonia, jinsi ambavyo watu hawa walikuwa mstari wa 8 utasoma habari zao ambao walikuwa wamejitolea sana kwa Mungu. Biblia inasema katikati ya wingi wa umaskini wao waliongezewa utajiri wa ukarimu wao. Sasa Paulo alikuwa anafanya reference ya huduma ya utoaji ambayo hawa watu wa Makedonia walikuwa wanaifanya mbele za Mungu. Na hawa hawakuwa na kitu. Biblia inasema katikati ya umaskini wao, yani ule wingi wa umaskini wao, walikuwa katika umaskini mkubwa wa kutisha, lakini ile hali iliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu huwa hadai kitu ambacho mtu hana. Biblia inasema Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, apandaye haba atavuna haba. Sasa hii ni moyo. Utoaji unaambatana na moyo wa ukarimu. Ili uweze kuwa katika utumishi huu wa kutoa, haijalishi unavyo kiasi gani, ila inajalisha una moyo wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa ni wahitaji sana, maskini kabisa. Lakini katika hali ile ya umaskini, walivyogundua kuna mahali watakatifu wenzao wanayo mahitaji, ule umaskini wao uliongezea moyo au ule utajiri, mioyo yao ya ukarimu ikatajirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Waliweza kuongeza kiwango cha kutoa, si kwa sababu walikuwa navyo, ila moyo wa kutoa walikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoangalia hapa, Paulo akawa anawaelezea kuhusu hii huduma kwamba hawa watu walikuwa wakifanya utumishi wa namna hii, na akaeleza hapa Paulo kwamba unapofanya utumishi wa namna hii, utumishi wa kutoa, kuna watu wakiguswa na utoaji wako wanamuongezea Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Katika maandiko tuliyoyasoma hapa kwamba utumishi huu wa utoaji hauna tu kazi ya kukutana na mahitaji ya wale watakatifu, lakini pia unamuongezea Mungu, unampelekea Mungu moyo wa shukrani kutoka kwa yule aliyetendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa anawatazamisha kwamba utumishi huu unayo matokeo, unagusa mahitaji ya watakatifu, lakini wakati huo unamletea Mungu shukrani. Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama chain fulani hivi. Hapa kuna mtakatifu mmoja anamwomba Mungu juu ya hitaji. Halafu pale Mungu anamgusa mtakatifu mwingine kwa ajili ya hitaji la yule anayeomba. Yule anapoguswa na Roho Mtakatifu na kumhudumia huyu mtu moyo wake unarudi tena kwa Mungu kwa shukrani kwamba Mungu asante kwa kunitendea. Lakini kuna mtu aliyekubali kutumiwa na Mungu akaleta moyo wa shukrani kwa huyu mtu. Na ile shukrani inapofika mbele za Mungu, Mungu anaipokea ile shukrani. Anapokea yale maombi, alafu anarudi tena kukujaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akikujaza anajua kwamba utatoa tena kwa mtu mwingine. Kwa ni kama ni bahari inayojaa na kupwa. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji ni ile hali unatoa leo, Bwana anakutana na wewe, anamhudumia mtu mwingine, kesho anaviachilia tena kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanaweza kutusaidia kujenga, sijui niite neno kujenga, kucultivate, Kiswahili nimekosa neno zuri, lakini kama kuchochea, kama kupalilia moyo wa utoaji ndani ya mtu, kucultivate ile, kwa sababu kila mtu anayo hiyo neema. Yaani ndani ya kila mtu, kwa sababu sisi tumetokana na Mungu, si ndio? Na Mungu wetu ni mtoaji. Kwa hiyo utoaji kwa maneno mengine ni culture ya watoto wa Mungu. Yaani ni utamaduni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utamaduni wa watu wa Mungu kutoa. Lakini kunatokea namna fulani, mwingine anaweza akawa mtoaji sana, mwingine asiwe mtoaji sana. Ni namna ambavyo amechochea moyo ule ambao Mungu ameanzisha ndani yake, moyo wa utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia au litatusaidia kuwa na huu moyo au kucultivate ile hali ya kutoa kwa Mungu ni kufahamu kwamba nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 24 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu, dunia na wote wakaao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni cha kwanza. Kwa sababu ya anguko kulitokea ubinafsi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo Watu wakaanza kuona vitu kama ni vya kwao na kusahau kwamba Mungu ndiye mwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni la kwanza. Adamu alipoumbwa, Biblia inasema kwamba Mungu alimuumbia kila kitu. Kabla Adamu hajaumbwa, kulishatokea mwanga, kulishatokea sijui mimea, kulishatokea wanyama, kulishatokea miti, kulishatokea mbegu, kila kitu kilikuwepo. Na alafu Mungu akamleta kwenye bustani. Kwenye ile bustani Biblia inasema kulikuwa na mito iliyokuwa ikinyweshea bustani. Mito mingine ilikuwa na dhahabu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu alivyokuja alikuta kila kitu kiko pale na kiliwekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuta kila kitu kiko pale, kipo. Na kipo Mungu alimpa yeye akimanage. Bwana Yesu asifiwe. Sio akimiliki. Bwana asifiwe. Alimpa akitawale, kwa maana ya usimamizi. Bwana asifiwe. Kwa cha kwanza, ili usigombane, jielewe una mali za Mungu. Bwana asifiwe. Haijalishi uko wealth kiasi gani, yani it doesn't matter umetajirika kiasi gani, lakini elewa kuna wakati ambapo unaona kama kila kitu ni cha kwako na unaweza ukagombana na sometimes hata mimi nyumbani, yani kuna macho yale unaona ili kochi langu, sijui jiko langu, sijui nini yangu, kikivurugwa tu kidogo na mtoto, una moyo una, kwa nini umefanya hivi? Mbona umevunja sahani yangu? Yaani vile vitu vipo kweli ni vya kwako, Mungu amekupa kuvi own kwa wakati huo, lakini usisahau hivyo vitu ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza litakalo kusaidia kucultivate, kujenga au kutengeneza huu moyo wa utoaji, fahamu, elewa hivi vitu ni mali ya Mungu. Vyote, yani duniani kote. Anguko ndio linawafanya watu waone kama wao ndio owner wa vile vitu, ni vya kwao, lakini kiuhalisia sio vyao, ni vya Mungu. Kwa hiyo ukiwa nayo itakusaidia hata wakati ambapo Mungu anavihitaji uweze kuviachilia kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hautagombana na vitu ambavyo sio vyako. Bwana asifiwe. Hapa Hope City tume rent for some time, eh? Mtu akija hapa leo akisema mimi nataka kufanya vitu vyangu hapa, mtamkatalia? Ni vya kwake hapa. Tukijenga ile ya kwetu kule ndo tutakuwa tuko pale, lakini bado tumejenga kwa hela za Mungu, tumefanya. Yaani kila kitu ni nguvu ametupa, ni afya ametupa. Yaani ukianza kuangalia ni kila kitu amekupa. Ni kweli umefanya kazi, lakini kama asingekupa afya usingefanya kazi. Kwa hiyo uwe na hiyo mentality kwamba hizi mali ni za Mungu. Na akizitaka, elewa kwamba Mungu anazitaka na uwe tayari kuziachilia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi ni wasimamizi, ninaendana na hilo. Ni wasimamizi au waangalizi wa mali za Mungu. Bwana asifiwe. Yaani hiyo inakwenda mpaka kwa watoto. Kuna wakati unaweza ukaishi na mtoto kama vile ni wa kwako, lakini ukasahau Mungu amemtrust mikononi mwako ili umwangalizie. Maana ni mtumishi wa Mungu huyo, anapita mikononi mwako. Kwa unaweza ukakaa kwenye mkao ambao ukaona kama ni wa kwangu, ukamlea kivyako vyako, sometimes kuna wazazi ambao mpaka anamfokea mtoto ovyo ovyo, anasahau kwamba huyu ni mali ya Mungu. Mungu amekuamini, ametaka tu ubia na wewe wa kuweza kumtengeneza mtumishi wake. Baada ya miaka kadhaa atoke mikononi mwako. Kwa hiyo tumepewa kusimamia, kuwa waangalizi wa mali za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni msimamizi, sio mmiliki. Yupo anayezimiliki hizo mali, umepewa kuzisimamia, umepewa kuziangalia. Na ukiziangalia vizuri, good manager anaongezewa. Ndio inakuja lile andiko kwamba yule ambaye anacho Asipokiangalia vizuri hata kile alichonacho anafanyaje? Ananyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoziangalia mali za Mungu, unapoangalia vitu ambavyo Mungu ameviweka mikononi mwako na ukavisimamia kwa uaminifu. Wakati mwingine tumeharibu tu vitu tukijua tu ni vya kwetu. You don't take care kwa sababu unaona tu ni cha kwako. Lakini kumbe unaharibu mali za mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo huu wa utoaji utaupata pale ambapo unafahamu kabisa kwamba mimi ni msimamizi wa hizi mali. Mungu amenipa kuzisimamia na kuwa nisemeje, kuwa alert, kuwa macho kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Huduma ya utoaji ni huduma kama nyingine tu ambapo utahitaji guidance ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukiwa macho, Roho Mtakatifu ataongea na wewe. Wapi kuna uhitaji, upeleke hizo mali kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ilitokea ambao siwezi kuielezea sana. Kuna mpendwa mmoja alikuwa nafikiri ni wapendwa wawili, wachungaji wawili tofauti. Bila kujua uhitaji uliokuwepo huko, lakini nikapata msukumo wa kutoa pesa kiasi fulani. Nikaa nimeweka tu malengo, msukumo wa ndani kabisa kwamba malengo kila mwezi nitoe kiasi hiki kwa huyu mchungaji. Na nikatoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, baadaye akanipigia simu akasema, yani huelewi tu, kuna mahali ambapo natakiwa kupeleka kiasi fulani cha pesa kila mwezi. Sasa nataka ni connect usimamizi wa mali za Mungu. Mungu anaweza akaachilia fedha kwako kama msimamizi wa hizo mali, lakini Mungu anajua kuna mahali ambapo kuna uhitaji fulani ambao anatakiwa hizo pesa zitumike pale. Kwa hiyo ni vizuri kuwa sensitive kwa Roho Mtakatifu. Hata ukipata pesa, kabla hata hujazitumia, yani pata ile kutulia kidogo. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akakuelekeza mahali pa kuzipeleka ambapo zinahitajika sana. Ni za kwako ndio, ungeweza kununua nguo nzuri, ungeweza kula maandazi, lakini kuna mahali Roho Mtakatifu anataka zikafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umejua wewe ni msimamizi, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Unapokuwa naye kwenye urafiki atakwambia hapa pesa zinatakiwa ziende mahali fulani. Kuna wakati pia ilitokea kwa mchungaji wa mbali kidogo nje ya ni rafiki yetu anaishi mbali. Anapita kipindi fulani kigumu, yani mimi huku sijui anachokipitia, lakini naambiwa tuma kiasi fulani cha pesa kwa mtu fulani. Alikuwa anapita kwenye struggle ya ada za wanafunzi, watoto wake, yani ana struggle. Kwa hiyo ikaenda kile kipindi, na wakati mwingine kunaweza kukatokea mtego kwa mpokeaji pia. Anaweza akahisi kwamba huu ndio utaratibu wa kila siku. Lakini ule muda, yani Mungu akishaona kwamba sasa it is done, ule mzigo haupo tena. Yani husukumi tena kufanya vile. Kwa sababu ile kazi iliyotakiwa kufanya imeshafanyika na imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata pia wewe unaweza ukakutana na hilo jambo, kuna mtu ambaye Mungu anamsukuma kufanya jambo kwako. Unashangaa kila ikifika tarehe fulani amekutumia pesa. Kila ikifika tarehe fulani amekutumia pesa. Kila ikifika tarehe fulani labda ni chakula kilikuwa hakipo anakuletea nyumbani. Alafu mambo yako ikikaa vizuri, Mungu anakata pale, kunahamia kwa mtu mwingine. Sasa usije ukajikuta kwenye mtego wa kwanza kusema huu mpendwa, upendo umepoa au ni nini? Ni wakati. Ni wakati umeisha, yani Bwana ameshahudumia. Kama ni kunguru alikuwa huyu kwako kukulisha kama Elia alivyokuwa analishwa, basi baada ya kile kipindi cha mvua kimeshakuja, hamna haja tena ya kunguru kuja kukuletea hapo.
Mvua itanyesha, utalima, utavuna, utakula. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba sisi ni wasimamizi. Hiyo itakusaidia kwamba mimi ni msimamizi wa mali za Mungu, na Bwana akizileta kwangu. Ukiwa usipomwelewa Roho Mtakatifu na ukawa mgumu kwenye utumishi huu, Mungu atakata nani? Mifereji. Ataiachilia kwa wale ambao wanajua kabisa hapa nikizihitaji nitazipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma pia inatupa bonus. Mungu akikuletea pesa hakuachi hivi hivi, anakuletea na kuachia na zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na huu moyo, Mungu atakuachia na wewe utafaidi hapo, kwa sababu moyo wako uko tayari kutoa. Kwa hiyo hapa patakuwa ni kama pointi ya Mungu kuachilia vitu viweze kuwafikia watu wengine. Na katika vile anavyoviachilia Mungu kuna masalia yatakuwepo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii utasoma yale maandiko ya Ayubu 1:21. Ayubu pale tunaona habari zake. Alikuwa ana mali nyingi, ana watoto, ana ngamia, ana sijui kitu gani, vitu vingi alikuwa navyo. Alafu ghafla vyote vikaondoka siku moja tu. Na hii ukijua kwamba wewe ni msimamizi wa mali za Mungu, itakusaidia pia moyo wako usiambatane na mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakufa vitu vyao vikifa kwa sababu mioyo imeambatana na mali. Unapojua kwamba mimi Mungu amenipa kusimamia, siku zimeondoka ghafla pap, moyo wako hauko kwenye zile mali, utaendelea kusurvive. Ndicho kilichotokea kwa Ayubu. Ayubu vitu vyote viliondoka siku moja. Kila mtu baada ya dakika mtu anamletea taarifa, watoto wako walikuwa mahali fulani, sijui imekuwaje, punda walikuwa wapi, imekuwaje, ng'ombe walikuwa wapi, imekuwaje. Biblia inasema Ayubu akainuka, akararua mavazi yake, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi. Ndio ile nimesema Adamu alivyokuja hakuja na kitu, alikuta everything kiko pale kwa lengo la kusimamia zile mali. Ayubu anasema nilikuja niko uchi na nitarudi uchi. Anazungumza kitu kimoja ambacho kinazungumzwa sana kwenye misiba kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mtu yule tu ambaye moyo wake haujaambatana na mali anaweza kuyasema hayo maneno. Lakini kama moyo umeambatana na vitu, huwezi kusema hayo maneno. Vikiondoka na moyo unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe kwamba sisi ni wasimamizi, ni waangalizi tu wa mali za Mungu. Pale atakapozihitaji kwa namna yoyote, mahali popote, ziruhusu ziende. Kwa sababu Mungu anajua pale zinahitajika zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, lazima uamue au kusudie toka moyoni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwe na mtu ambaye una makusudi, unakusudia. Mwanzoni nimeruka kitu kimoja ambacho nitakiongea sasa hivi. Tunapozungumza kutoa, kwa maana ya kutoa kwa Mungu na kutoa kwa watu. Kutoa kwa Mungu kuna aina mbalimbali za sadaka. Kuna sadaka ya upendo, kuna sadaka za shukurani, kuna malimbuko, kuna mafungu ya kumi, kuna nadhiri, kuna changizo mbalimbali. Hizo ni sadaka kwa Mungu. Sasa tunapotoa sadaka kwa Mungu, kusudia. Nimesema kwamba sisi utoaji ni culture yetu. Bwana asifiwe. Sisi utoaji ni utamaduni wetu. Tunaishi kwa Mfalme Yesu, si ndio? Ehe, tunapokwenda Kwa mfalme tunaenda na zawadi moyoni, kwamba leo ni siku ya kusanyiko, naenda nyumbani mwa Bwana. Waza, natoa nini kwa Mungu? Biblia imeshatuambia kwamba usitokee mbele yangu mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Waza, jiwekee utaratibu wa kuwaza. Wengine wameenda mbali zaidi, anapopata pesa zake anaweka na pasenti ya sadaka, kwamba pesa hizi ni za sadaka, haziguswi na kitu kingine. Kusudia, waza, itakusaidia kujenga ule moyo wa utoaji. Unapokuja nyumbani mwa Mungu usitokee, yani ikawa Jumamosi unawaza, oh, sina sadaka. Wengine wameenda mbali zaidi, yani yeye mwingine anajiwekea utaratibu wake kila mwaka, kadi mwaka unavyozidi kupanda na vile Mungu anavyozidi kumbariki ndivyo anavyozidi kuongeza sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudia, Bwana amekubariki, toa vizuri kwa Mungu wako. Siamini ulikuwa unapata mshahara 200,000 ukawa unatoa labda 5,000 5,000, 2,000, unapata mshahara milioni 5 bado utakuwa na ile 2,000 kanisani. Na Mungu atakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudia, kuwa na kusudi la moyo kabisa kwamba mimi ninakusudia. Wakorinto wa pili sura ile ya 9, tumeyasoma hayo maandiko, mstari ule wa 7, kwamba Mungu anapenda mtu atoae kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwa hiyo uwe na juhudi zako za makusudi, ukifahamu kwamba mimi nakwenda mbele za Bwana, basi nenda ukiwa umejiandaa na sadaka nzuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Zaka najua tunafahamu Si ndio eh? Usimuibie Mungu zaka, ina madhara yake makubwa sana. Nimesema leo siongelei habari za aina za sadaka, ila tunagusa tu hapo, lakini lengo letu ni namna gani tunaweza tukaujenga ule moyo wa kumtolea Mungu vizuri. Jambo la tatu nimeshalisema. La nne, unapoweka nadhiri mbele za Mungu, kumbuka kuitoa. Bwana asifiwe. Kuna nadhiri ni changizo. Sasa hivi mnajenga na sisi kule tunajenga. Unaweza ukashangaa sisi tumeshafika awamu ya, sasa hivi tuko kama awamu ya 5 ya uchangiaji toka tulivyoanza. Lakini kuna mtu anaahidi awamu ya kwanza inapita hajatoa. Awamu ya pili inakuja anaweka ahadi tena hajatoa. Inakuja awamu ya tatu anaweka ahadi tena hatoi. Ya nne inakuja anaahidi tena mbele za watu kwamba atamtolea Mungu, hatoi. Sasa ile Mungu anasema ni upumbavu. Itakuharibia moyo wako mzuri wa kutoa. Hakikisha unapoweka nadhiri yoyote, iwe ya wazi au ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Ni wepesi sana unapopitia jambo gumu kumwambia Mungu mambo. Mungu, ukinifanyia hivi, nitafanya hivi. Na Mungu ni mwaminifu, huwa anafanya. Kwa hiyo akishafanya, kumbuka kuondoa nadhiri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama mpumbavu, kwa sababu hiyo itakuletea ugumu wa moyo. Kwa ili uendelee kuwa na ule moyo wa kutoa, pale Mungu akisema umeahidi, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Usiache ahadi kwenye makaratasi. Hata kama ikikugharimu kukopa kwingine, kakope, lakini malizana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yako mengine ambayo hata mtu mwingine yeyote hajakuona, peke yako Anita pale, Bwana ukinipa kazi TRA nitafanya 1, 2, 3. Yale mliyosemezana na Mungu sirini, hakuna hata mmoja anayejua, kayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipofanya unakuwa mpumbavu. Sasa tuangalie kazi ya huduma ya utoaji au umuhimu wa huduma hii. Umuhimu wa huduma ya utoaji. Jambo la kwanza, huduma hii hurahisisha utumishi katika nyumba ya Mungu. Hurahisisha utumishi katika nyumba ya Mungu. Malaki 3 sura ile ya 8, mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Naomba mtu aliyepata anisaidie kusoma. Si kwenye Sam, sijui usogee kwenye mwanga kidogo. Malaki 3, basi dada anatusaidia hapa. 3 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Je, mwanadamu atamwambia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi? Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya utoaji hurahisisha utumishi katika nyumba ya Mungu. Biblia inasema kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mna mchungaji Mori hapa na mke wake ni wachungaji wetu. Baraka ya sisi kama washirika imeambatana na vile tunavyotunza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, mimi sijui sana what is happening, lakini haijalishi kama Hope City Marekani wanafanya any support, lakini hapa anapochunga lazima kiwemo chakula ghalani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utoaji kazi yake ni kurahisisha shughuli ndani ya nyumba ya Mungu, kumtunza mtumishi wa Mungu na familia yake. Lakini pia kuna watu, kuna makanisa mengine wameenda mbali mpaka wameajiri watu kulipa wale watu wanaofanya huduma full time pale kanisani. Kuna umeme, kuna maji, kuna vitu mbalimbali vinaendelea ndani ya kanisa la Mungu ili mambo yaende. Tukiimba hapa bila kuwa na maiki, kila mtu atatamani kuondoka. Magitaa yasipopigwa, sijui keyboard zile zisipopigwa, ni kama vile kama kitu fulani kimepungua kwenye ibada yetu. Kwa hiyo ili mambo yaende ndani ya nyumba ya Mungu, ndio maana tunatoa sadaka, ndio maana tunatoa zaka, ndio maana kuna changizo mbalimbali. Kuna huduma ile mnafanya gerezani inaitwa nini? Save Day. Yaani Mungu ameturahisishia sana kwenye kumtumikia. Hatuwezi kwenda wote gerezani, lakini siamini kwamba unaweza ukakosa 1000 kama ukikusudia. Unakumbuka kule tulisema unafanya nini? Unakusudia. Kwa kama unakusudia, pesa ikija mikononi mwako, unajua kuna save day, date, save day, sijui save nini, gerezani siku fulani sitaweza kwenda, nimebanwa na kazi, lakini nina 500 yangu hapa, naamini hawataikataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma mbalimbali zinazofanyika hapa kanisani. Kuwa na macho ya kuona. Mungu akikupanda mahali, Haujaja kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mali zako vyote vinatakiwa vimtumikie Mungu. Kwa hiyo kuwa na macho, mahitaji ni yapi kanisani? Tunaweza tukamiti vipi haya mahitaji? Kwa sababu baraka zetu zimefichwa hapo kwenye kutoa. Mungu amesema hapo kabisa kwamba nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo kitu ambacho kinamfanya Mungu afungue madirisha ya mbinguni ni pamoja na utoaji wa zaka zetu kamili tena. Yaani unatoa zaka kamili, 10% ya kile unachokipata na sadaka. Unapofanya vile, Mungu anaachilia baraka. Lakini at the same time kazi ya Mungu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtahitaji kwenda kuhubiri. Kuna kipindi nakumbuka kuna watu waliendaga Iringa, si mnaweza mkaenda kufanya huduma wapi? Wewe unaweza usiwe mmoja wanaokwenda, lakini pesa yako ikaenda. Kwa hiyo utoaji unarahisisha huduma mbalimbali katika nyumba ya Mungu. Na hasa kipindi chetu tulichonacho hiki, yani kila kitu kinachofanyika kinahitaji pesa. Unaandaa mkutano wa Injili, mtahitaji mabango, mtahitaji matangazo, mtahitaji sijui na waimbaji na wengine itabidi nao muwalipe. Si kwa sababu wanapenda kulipwa, lakini pia na yeye kuna vitu anainkaa, atakuja sijui atahitaji usafiri wa kwenda na kurudi, hatembei kwa miguu. Kwa hiyo kuna kila, yani vitu vingi sana vinahitaji fedha. Kwa hiyo tunapotoa tunarahisisha utendaji kazi katika nyumba ya Mungu, au tunarahisisha utumishi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, inakutana na mahitaji mbalimbali ya watu wa Mungu. Huduma ya utoaji inakutana na mahitaji mbalimbali ya watu wa Mungu. Tumesoma katika lile andiko letu la msingi, Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 12a. Pale maandiko yanasema, maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. 12a inasema hii imeongea mambo mawili pale ambayo niliyaongea mwanzoni, kwamba utumishi huu wa utoaji sio kwamba unafanya kazi tu ya kukutana na mahitaji ya watakatifu au riziki walizopungukiwa. Kwa hiyo kazi mojawapo ya utumishi huu wa utoaji ni kukutana na mahitaji ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotoa, maana yake huyu muhitaji hitaji lake limetekelezwa au limefikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza mwanzo, tuwe na macho ya kuona, kuona kanisani kwa maana ya mahitaji ya kanisa, lakini tuwe na macho pia ya kuona miongoni mwetu watu wana mahitaji gani. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, unampendwa anakuja kila siku, amevaa kiatu kile kile, amevaa nguo ile ile. Unajiuliza ni kwamba anaipenda hii hii tu au? Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakusemesha akakuambia kabisa. Mimi nakumbuka wakati kuna kipindi fulani ilipita, kipindi fulani tulipitia pitia kweli kweli. Ndio nimetoka toka kuolewa, mambo mengi na shule nasoma na nini, yani I was like. Kwa hiyo sasa mpendwa mmoja pale, sijui Bwana alisema naye vipi. Nilikuwa na uhitaji kweli kweli tena wa mavazi na nini. Yule dada aliniletea kitenge kimoja kizuri sana. Ni kwa nini? Na baadaye amekuja kuwa rafiki yangu sana. Na ananiambia kabisa nilivyokinunua kile kitenge nikamwambia hicho sio chako, cha fulani. Several times mimi imenitokea. Kuna wakati nimechukua nguo kabisa vizuri, nimekuja nayo nyumbani nataka kuvaa tu, ghafla naambia this is not yours. Basi unakuwa mpole, unaipeleka inakotakiwa kwenda. Na ikifika kwa mwenyewe anamshangaa Mungu imekuwaje. Kwa hiyo mahitaji ya watakatifu. Na wakati mwingine sio kwamba mtu huyu labda ni maskini. Kuna wakati yani uhitaji huo unamtokea mtu kwa wakati wote tu. Anaweza kawa yuko well off, lakini amepitia kipindi fulani kigumu, hata cha siku moja, lakini Mungu akasema na wewe Hebu nenda pale kwa Brother Jonathan, peleka mchele kilo 5, mafuta lita 2. Ukifika pale, yani anashangaa jinsi Mungu alivyokutumia, kwamba kulikuwa hakuna kitu hapo ndani leo. Yaani kama watu walikuwa wanajiandaa kulala na njaa. Lakini kwa sababu kuna mtu fulani yuko sensitive kwa Roho Mtakatifu mahali, anaelewa Mungu anataka nipeleke kitu fulani mahali. Kwa nje huku unaweza ukamwona kaka anaendesha gari lake vizuri, anaenda kazini, lakini kumbe kuna kitu kimembana mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si tu kwa mfano kama mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anafanya kazi, anazunguka, anashona mahema na nini, anaendelea na huduma, lakini kuna wakati alipitia kwenye uhitaji. Kanisa la Makedonia na kanisa la Filipi walimhudumia mahitaji yake. Kwa hiyo tukiwa makini kwa Roho Mtakatifu atakwambia tu kwamba fulani yule ana uhitaji 1, 2, 3. Kwa hiyo utakutana na mahitaji, yani utamiti ile need ya yule mtu kwa wakati huo. Mungu atakuwa amekutumia kwa sababu ya ule moyo wako wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya pili au kwa nini tutoe ni kwa sababu inakutana na mahitaji ya watakatifu. Naomba tusome maandiko yale, nisomee Mathayo 25:35 mpaka 40.
Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 35 mpaka 40.
Karibu.
Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakujulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema kabisa kwamba watu watamuuliza, ni lini ulikuwa na njaa tukakupa chakula? Ni lini ulikuwa na kiu tukakunywesha? Ni lini ulikuwa uchi tukakuvika? Ni lini ulipokuwa mgonjwa tukaja kukutazama? Lini ulikuwa gerezani tukaja kukutembelea? Akasema, kadiri mlivyokuwa mnawatendea hawa ndugu zangu wadogo hawa, mlikuwa mnanitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaidi tu ya kukutana na mahitaji ya watakatifu, unamfanyia Bwana kitu kinabaki kuwa kumbukumbu ya milele. Utakapotokea mbele za Yesu, atakuonyesha kwamba siku ulipompa mtu huyu chakula, ulinipa mimi. Ulipomvika huyu, ulinivika mimi. Bwana Yesu asifiwe. Utaandika Yakobo 2:14 mpaka mstari wa 16. Pale Yakobo anasema hivi, unapokutana na mtu ana uhitaji alafu unamwambia nenda kaote moto. Yaani mtu ana uhitaji, unamruhusu aende na uhitaji wake wakati ipo kwenye uwezo wako kumsaidia. Kwa hiyo pale unapokutana na muhitaji, hesabu kama ni fursa Mungu amekupa ya kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache mtu analala njaa, usimwache mtu anatembea uchi wakati Bwana ameachilia vingi mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, inampa Mungu utukufu. Hii niliongea sana mwanzoni wakati tunaanza kwamba ule mzunguko wetu wa kutoa, Mungu anashukuriwa, watu wanampa Mungu utukufu kwa sababu ya wewe uliyetoa. Mstari ule wa 12b inasema, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu.
Tunapotoa, Mungu anapewa shukurani nyingi sana na Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo hii ni kazi mojawapo ya utoaji. Unapotoa, kuna watu mioyo yao inaenda mbele za Mungu kwa shukurani nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, inatujengea maisha ya utii kwa Mungu na kuonyesha upendo wetu kwa Mungu. Hii hali ya kutoa kazi au utumishi huu wa utoaji unatujengea maisha ya utii, kwa sababu Mungu akikwambia toa ukafanya, maana yake umeobey. Kwa hiyo unaendelea kujenga pia moyo wako wa utii kwa Mungu, moyo wako wa uchaji kwa Mungu. Maandiko utasoma Mwanzo 22 mstari ule wa 11. Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa najua unamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo Mungu alimtaka, alishatoa sadaka nyingi tu, nyingi tu. Ibrahimu alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakitoa sana, kujenga madhabahu na kutoa sana. Lakini Mungu akaja akamjaribu kutoa mtoto wake wa pekee. Na Ibrahimu alifanya. Mungu akasema sasa ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akikwambia fanya kitu kifanye. It is for your own good. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili yako mwenyewe. Kuna wakati linaweza likaja, yani unakutana na hapo Mungu anakuambia utoe gari. Gari. Lakini Mungu anajua kwa nini. Wewe tii tu. Na pale mwanzoni tuliposema kwamba moyo wako kama haujaambatana na hivyo vitu, utatoa tu. Utashangaa Mungu anavileta vingine vingi. Nakumbuka miaka ya nyuma sana nikiwa shule, nafikiri nimemaliza form 6. Tulikuwa tumeenda kwenye huduma mahali. Na unajua kwenye utumishi huu kuna wakati unaona unasema kwamba am I overdoing it au kuna wakati niliwahi kuwa najiuliza maswali kwamba hapa labda unajikuta saa nyingine ni akili zako tu. Nikakutana na mhubiri mmoja anaitwa Joyce Meyer. Alipitia kipindi kama nilichopitia mimi. Mungu akamwambia, I won't be mad at you eti kwa sababu umetoa. Yaani sitakukasirikia kwa sababu umetoa. Kwa utoaji unaweza ukatoa tu, yani wewe toa tu. Yaani Mungu hawezi kukasirika eti kwa sababu umetoa sana. God won't be mad at you kwa sababu ya kutoa. Sasa tulikuwa tumeenda kwenye huduma kijijini. Kijijini, alafu sisi kwetu ni kijijini, lakini kijijini barabarani tuseme mjini. Kuna vile vijiji ambavyo viko along the na road. Sasa tukawa tumeenda ndani zaidi kwenye utumishi huko. Sasa of course being a student, umetoka shule, unakuwa hauna nguo nyingi sana, ndio kwanza unajitafuta tafuta. Kwa nikaa nimeshona nguo yangu moja nzuri sana. Tukiwa tunafanya huduma, kuna dada mmoja alikuwa amepagawa mapepo. Tukawa tunakemea akafunguliwa. Sasa alikuwa amechafuka sana pale chini. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, mpe huyo dada nguo. Nikaanza utetezi. Sasa nguo gani mimi nitakayotoa? Nikamwambia Roho Mtakatifu, hapo sasa huyu mnene kuliko mimi. Sasa kuna nguo moja nilishona in a style ambayo mnene mwembamba anavaa. Alafu nilikuwa naipenda kweli, yani naipenda hasa. Akaniambia mbona hii nguo mdogo wako anaivaaga na yeye ni mnene kuliko wewe. Nikasema it's okay, hamna shida, basi ngoja bwana nitoe. Nikatoa, nikaishia. Nakumbuka ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana na mamangu, akiniona nimerudi kwenye huduma, hivi ile nguo iko wapi? Haipo. Lakini nakumbuka nikaa nimekuja likizo moja huku Dar es Salaam, kuna kazini wangu mmoja alinipa nguo 9. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukashikilia hicho kimoja, kumbe Mungu anataka utoe alafu aachilie hivyo vingine vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. So inatujengea moyo wa utii. Chochote ambacho Mungu atakwambia kifanye. Hata kama kitakuumiza kifanye.
Mungu anaona vizuri zaidi, anawaza vizuri zaidi, yaani kule mbele anajua kulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahold kitu alafu baadaye kikakuletea madhara. Kwa hiyo Mungu anatamani kitoke, kikitoka hutakitumia kwa wakati huu. Lakini unaweza ukashikilia baadaye kikawa na matokeo ambayo sio mazuri kwako. Sasa tumalizie na matokeo ya utoaji. Tulikuwa tunaangalia kazi ya utoaji, utoaji unafanya nini? Tumeona unarahisisha utendaji katika nyumba ya Mungu, unakutana na mahitaji ya watakatifu, unamrudishia Mungu utukufu, lakini pia unatujengea moyo wa utii au unatujengea maisha ya utii kwa Mungu. Sasa matokeo ya wazi kabisa, kwanza Mungu ni kutubariki sana. Na lengo la Mungu kutubariki sana ni ili tuzidi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Malaki 3:10 ambayo tuliisoma pale, Mungu anasema hebu nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu anataka tumjaribu kwa njia ya utoaji, lakini lengo lake ni ili aendelee kutubariki sana. Na vile tunavyozidi kubarikiwa sana ndivyo na sisi tunaendelea kutoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zaweza kuwa kwa fedha, lakini kuna wakati unaweza ukatoa usione return ya fedha, lakini kukawa na return kwenye afya yako. Unaweza ukakaa miaka hujakanyaga hospitali, lakini wenzako kila siku wanakimbizana na hospitali. Kwa hiyo baraka za Mungu usije ukaangalia tu mbona mimi natoa, mbona natoa, mbona sioni kama naongezewa mshahara au nafanya fanya nini. Lakini ni lini mara ya mwisho ulienda hospitali au watoto wako walienda hospitali? Kwa hiyo kuna namna ambazo Mungu anabariki. Inaweza isiwe fedha tu. Afya yako, Mungu anakupa afya. Mungu anakupa kibali. Mahali ambapo hukustahili kuingia, Mungu anakupeleka. Ni matokeo ya baraka au matokeo ya utoaji wako kwa Mungu. Jambo lingine ni ulinzi wa Mungu kwenye mali zetu. Hilo Mungu amelisema kabisa kwamba atamkemea yule alaye isivyo halali. Kwa hiyo you want pesa zako zikae sawa, mali zako zikae sawa, kuwa mwaminifu kwenye kumtolea Mungu zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Malaki 3:11 mpaka 12 Mungu ameongea hapo. Na faida ya tatu ni kuombewa na watu wale uliowagusa. Bwana Yesu asifiwe. Kuombewa na watu ambao Mungu alikutumia kukutana na mahitaji yao. Watu watakuombea. Ni kweli ulitumiwa na Mungu, lakini hawa watu watakutaja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba dada unisomee Wafilipi sura ile ya 4, mstari ni mistari mirefu kidogo. Utaandika Filipi 4:10 mpaka 20, lakini mimi naomba nisomee mstari ule wa 19 na 20 hapo. Kama unaandika andika Wafilipi 4 mstari wa 10 mpaka wa 20. 19 na 20.
Nitasoma. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kusoma hiyo mistari, Paulo anajieleza pale kwamba alikuwa na uhitaji. Japo baadaye anasema japokuwa nilikuwa yani nimejifunza kuwa navyo na siwe navyo, na akasema hapo ndo tunakutana na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Alijua kuridhika kwenye hali zote ambazo alikuwa anapitia. Lakini akazungumza jinsi ambavyo Wafilipi walikutana na mahitaji yake. Sasa mstari wa 19 anawaombea kwamba Mungu akutane na mahitaji yenu.
Kwa hiyo unapotoa, matokeo ya utoaji pia ni watu kukuombea. Wale ambao umegusa mahitaji yao hawataacha kukutaja mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kwa kumalizia nimesema tu kwamba tulikuwa tunaongelea habari ya utoaji, namna gani tunaweza tukatengeneza moyo wa kutoa, cultivate ule moyo wa utoaji. Kwanza, usisahau mali ni za Mungu. Pili, usisahau wewe ni msimamizi wa mali za Mungu. Na tatu, usisahau kukusudia kutokea moyoni kwamba unataka kumtolea Mungu. Na haya mengine ambayo tumemalizia sasa ni matokeo ya mtu anayetoa. Bwana atakubariki, Bwana atalinda mali zako na hautakosa waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame. Tutakwenda mbele za Mungu kwa muda huu mfupi. Wewe wajua vile ambavyo Bwana amekuwa akikutumia kwenye utumishi huu wa utoaji, lakini tumwambie Bwana tunahitaji tufanye zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, niumbie moyo huu. Mwambie Roho Mtakatifu akuongoze, akupeleke kwa watu sahihi wenye mahitaji kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu praise.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu, Yesu,
Yesu nakuhitaji
vivyo
vivyo kila saa,
niwezeshe zeshe.
niwezeshe Mwokozi nakujia. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru sana Bwana kwa ajili ya mchana huu wa leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu Baba yetu, ni Mungu unayetujali, ni Mungu unayetupenda, ni Mungu ambaye kila itwapo leo unasema nasi Bwana.
Mfalme Mungu mwenye neema, kwa kuwa Yesu umetusaidia na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo nasi tunakushukuru, tukija kwako Bwana Mungu tukikuhitaji mfalme wa falme, tukikuhitaji Bwana Mungu
Twajileta mbele zako Mungu mkuu, tukiomba neema yako katika maisha yetu, neema Bwana ya kutoa, maana Bwana iko neema ya kutuwezesha kutoa.
na kutengeneza mioyo yetu juu ya utoaji katika jina la Yesu Kristo nasi milele, katika kuwafanya katika Bwana Mungu kutolea wewe, Bwana
Tunaomba Bwana ukatujalie neema hiyo. Tunaomba Bwana ukaachilie neema ya utoaji katika mioyo yetu Mfalme, ili kwamba Bwana tuendelee kukutumikia katika utumishi huu, e Mfalme.
kwa vile wewe unampenda aliyetoa kwa moyo, nasi Bwana Mungu tunakuja kwako, utatuwezesha Bwana Mungu kutoa kwa moyo mkunjufu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, asante kwa sababu utatusaidia Bwana, utatuwezesha Mungu wa mbinguni, utatupa hatua nyingine katika maisha na utumishi huu wa utoaji. Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Bwana Yesu litukuzwe.
Bwana Mungu mfalme,
Katika jina lako Yesu tunakushukuru Bwana. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.